Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Friday, Free Day, Juni tarehe 12 mwaka 2020, napenda kukukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Luis apewa mtihani Simba michezoni huko. Okay, hapa kama Moringa Morrison ni freshi kambini. Okay, Mkongo Simba Sports Club Yanga ni weupe tu. Mkongo yo anasema Simba Sports Club Yanga ni weupe tu. Okay, mambo ya kutambiana katika michezo na burudani. Hapa amesema kama wameanza tena, email aingilia usajili Simba, afunguka kila kitu, duara usajili, mshahara la mtisha. Okay, kazi ipo Namungo yafunga booster 3 matata. Okay, ligi kuu bara kesho ni Jumamosi, ni Mwadui vs Yanga saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Kambarage. Okay, hapa kama Chanda mastaa na rekodi za pete Bongo, Chanda huyo. Aha, hapa kama mzuka VPL masharti sio mchezo. Okay, VPL hiyo masharti sio mchezo. Gazeti la Mwanaspoti hapa bado tunalo kurasa za nyuma hapa, tetesi za mastaa majuu, Chelsea Madrid zavutana masharti wa mashati wa Kai Havertz. Wa Kai Havertz wavutana mashati hayo. Chelsea Madrid zavutana mashati wa Kai Havertz. Kiwewe Dele Alli apigwa faini kuwakosa Manchester United. Dele huyo Alia apigwa faini kuwakosa Manchester United. Habari picha hii hapo. Basi twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa leo siku ya Ijumaa kabisa, karimu linatujuza kwamba ni bajeti ya ahueni, bajeti ya shilingi trilioni 34.8. Dhima hiyo, dhima ni kufufua shughuli zilizoathiriwa na COVID-19 na inainua miundombinu iliyoharibiwa na mvua. Inainua na miundombinu iliyoharibiwa na mvua. Okay, hizo bilioni trilioni 34.8. Aha, okay, inapendeza. Twende gazeti la Mwananchi li kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Simba wa mponza Morrison Dar es Salaam. Star huyo hakusafiri pamoja na wenzake kwa basi juzi. Aha, ukitaka taarifa zaidi unazama humo ndani. TFF bodi ya ligi watoa kanuni mahususi za corona. Okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba bajeti kabambe 2020 2021 ni shilingi trilioni 34.88. Hizo ambazo zipo katika bajeti kabambe. Okay, ziko bajeti nyingi hapa. Corona haitaathiri miradi ya maendeleo. Bado tuko na gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za nyuma kabisa hapo upande wa michezo na burudani natujuza kwamba mashabiki wahakikishiwa usalama. Aha, Alikiba amfurahia Rayvanny. Taarifa yote pata katika ukurasa wa 21. Amfurahia kivipi? Okay, hapa sema kwamba mpango awapiga kijembe Majaliwa Ndugai tulia. Mpango huyo awapiga kijembe Majaliwa na Ndugai tulia. Okay, kocha Simba hataki mzaa. Hapa Kuria anatujuza kwamba email aipigia hesabu Azam Football Club. Okay, twende gazeti la Mtanzania. Fikra ya kinifu siku ya Ijumaa kabisa leo, kurasa wa mbele hapa inatujuza kwamba ni bajeti ya kulinda uchumi wa ndani. Ni bajeti ya kulinda uchumi wa ndani. Habari picha hii hapo. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 4. Hiyo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2020 2021. Okay, hapa nasema kwamba JPM atangaza msamaha kwa Andengenye. Makamishna Zima moto. Okay, Rais Nkurunziza aacha msururu wa mafao nyuma. Okay, hapa sema kama TAKUKURU yaanza kuwahoji wabunge wa Chadema. TAKUKURU yaanza kuwahoji wabunge wa Chadema. Tugeuza nyuma gazeti la Mtanzania hili. Siku fikra ya kinifu, kurasa za nyuma kabisa kwa upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Keirin Kendall wamuita baba yao shujaa. Okay, hapa nasema kwamba kocha Email kuanza kushusha nondo leo. Kocha Email yo anaanza kushusha nondo. JKT Tanzania kuipaisha Yanga kwa Dodoma FC. Okay, gazeti la Nipashe hapa kurasa za mbele leo siku ya Ijumaa linatujuza kwamba magari matatu yagongana yaua watu wanne Mwanza. Okay, kicheko kilio, bajeti 2020 2021. Hiyo ni bajeti hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2020 2021 ambayo ni kodi ya vifaa vya ujenzi nje juu, namba maalum magari, wajasiriamali na wakulima, afu kuna wakata benki. Mambo ni mengi, budget zipo nyingi, vifaa vya corona, mishahara na midogo, kuna reseni, kuna bia, juisi, ni vimiminika, kuna wakala ambao mabenki. Kwa hiyo hiyo budget hiyo ya serikali 2020 2021 katika kuinua mgongo inapendeza kidogo. Magufuli amsamehe Andengenye. Okay, kwenye michezo Tarimba afunguka kero za mabadiliko. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 24. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba Mkude kurejea dimbani mapema. Tarimba afunguka kero za mabadiliko, asimulia alivyoitwa Ikulu kuhojiwa baada ya kundi la Yanga asili kumshtaki wakipinga. Okay, wakipinga nini? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa zaidi. Gazeti la Majira hapa inatujuza kwamba kurasa za mbele, gazeti huru la kila siku, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Mbowe apewa saa 72 kupumzika Aga Khan. Jeshi la polisi Tunduru la kutana na wahudumu wa baa. Okay, JPM azindua majengo uwekezaji jiwe ujenzi barabara Dodoma. Ni kishindo. Okay, kishindo gani? Ni kishindo kingine. Budget 2020 2021. Okay, kujifukiza imesaidia sana. Okay, corona kuathiri ukuaji pato halisi la taifa. Gazeti la Majira tugeuza nyuma upande wa michezo ya burudani natujuza kwamba Yanga Mwadui wapigana mikwara. Ni mikwara ipi? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi mambo ya michezo na burudani hayo. Manara apigilia msumari makombe kutua Msimbazi. Okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru, hotuba ya bajeti kuu ya serikali 2020 2021, hiyo taarifa utaipata ndani ya hotuba. Bajeti 2021 funga kazi. Lengo la kutoa msamaha huo ni kuchochea na kuhamasisha ukuaji wa sekta ya kilimo pamoja na kuvutia uwekezaji mpya katika sekta ndogo ya ufugaji wa samaki nchini. Okay, hiyo budget hiyo imegusagusa sehemu nyingi. JPM awasamee vigogo zima moto. Taifa yote ipate katika kurasa wa 3. Wabunge Chadema wahojiwa TAKUKURU. Naam. Twende katika Uhuru kurasa za nyuma hapo upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba TFF ya waonya wachezaji, TFF ya waonya wachezaji, Simba ya tupa kombora Yanga, kocha Namungo pressure juu juu. Okay, twende katika Tanzania Daima, sauti ya watu. Leo siku ya Ijumaa kabisa, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba upande wa habari, Magufuli amsamee Andengenye. Taarifa yote pata katika ukurasa wa 6. Kwenye habari bado tupo, inasema kwamba watu 4 wafariki dunia ajalini Mwanza. Watu 4 wafariki dunia ajalini Mwanza. Taarifa yote pata katika ukurasa wa 18. Kwenye michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba tutafyatua mioyo ya watu, usijali Usajili ukianza. Okay, namuona Mo Dewji hapo akiweza kupainti hapa. Anasema kwamba bado tuko na ile gazeti la Tanzania Daima kurasa za mbele hapa, anasema kwamba habari picha hii hapa, kwa bajeti hii ukuaji uchumi kushuka kutoka asilimia 6.9 hadi 5.5 asilimia hizo. Ushuru wa vitenge juu yazingatia uchaguzi mkuu kutibu maumivu ya corona. Okay, Mbowe chini ya uangalizi wa saa 72. Taarifa yote pale ukurasa wa 5. JPM amuumbua Dudu Ndugai na genge lake. Okay, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kurasa za nyuma pale mchezo wa burudani najuza kwamba bao la Bernard Morrison latikisa hotuba ya bajeti ya habari picha hii hapo. Hapa kwa chini nasema kwamba Simba tutafyatua mioyo ya watu usajili ukianza. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nakuletea siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa tulivu, bila kusahau kusubscribe channel yako ya Ngosha TV ili uweze kuwa pamoja na mimi kuweza kujuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, ikiwemo bunge na taarifa zote zile ambazo tutakaozipata, ambazo kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni wakfu na siku njema kabisa katika kuweza kulijenga taifa, na Ijumaa karimu na njema. Asanteni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.